Lakini kwa sasa nakuondoa moja kwa moja, ondoka nenda. Sasa nitaenda wapi? Niende wapi? Nipeleke watoto wapi? Na sijui mahali ingine yoyote.
Zaidi ya wananchi 100 wa vijiji vinne vya Rundugai, Sanya Station, Chemka na Tindigani, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wamekusanyika eneo la Mahakama Kuu kanda ya Moshi kufuatilia mwenendo wa shauri lao la maombi ya kupinga amri ya kuondolewa kwenye ardhi yao iliyotolewa na serikali mkoani Kilimanjaro na kuimilikisha kampuni ya uboreshaji na uendeshaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KADCO.
Kwa jina naitwa Kera Komeyo, mkazi wa kijiji cha Sanya Station, kata ya Kia. Kilichotuleta hapa sisi na kulalamika, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja akaingia eneo letu akataka kutuondoa katika eneo letu bila ridhaa. Na ikumbuka kwamba tarehe 2 mwezi wa 11 2022 ameitisha kikao katika eneo letu. Alipofika pale kwetu, alikuja akaitisha kikao, akafungua kikao kama kiongozi, lakini akafunga yeye kwa tamko ambalo alisema kwamba tumevamia eneo na mtaondoka. Lakini alitamka mambo mengi tu, akasema kwamba najua ni chungu, lakini nitaifanya hivyo. Tarehe 9 mwezi huo huo wa 11 ndio akaja akaweka beacon. Kwa hiyo lalamiko letu tumeona kwamba hatujaridhika na beacon iliyowekwa makazi yetu ambayo ni ya kudumu, maana uwanja wa ndege alipoingia tulikuwepo na hatujawahi kugombana hata siku moja. Sisi ile sehemu anayesema kwamba kuna jambo lolote, kuna hekta 460 ambayo haijafanyiwa kitu chochote katika eneo hilo. Kwa hiyo ina maana tunashangaa waondoke katika kilomita kadhaa na kujumuisha wilaya mbili moja kwa moja kabla hajafanya pale. Na kama ilikuwa kuna maendeleo yoyote wanayetaka kuendeleza ni maridhiano, angetuambia na sisi turisike tuelewe wanaendeleza nini ili tuiache. Lakini kwa sasa nakuondoa moja kwa moja, ondoka nenda. Sasa nitaenda wapi? Niende wapi? Nipeleke watoto wapi? Na sijui mahali ingine yoyote. Kwa hiyo ndio maana sisi tukalalamika mahakamani. Tunamwambia mahakama arudishe huyo mkuu wa mkoa, amwambie kwamba eneo ni ya kwetu sisi wananchi, sio ya serikali, ni eneo letu halali ambayo tuliishi, tumesaliwa pale.
Kwa jina mimi ni Kisaka Kavumo Mvungi, natoka Rundugai. Sisi ni wananchi kutoka eneo la Rundugai ambao tumechukua hatua ya kufika hapa mahakamani kutokana na serikali kuja katika maeneo yetu na kuweka beacons wakidai kwamba sisi ni wavamizi. Na ndio maana tukaona kwamba tufike katika mahakama ili tupate tafsiri ya kisheria. Sisi tunachokijua kwamba sisi ni wakazi halali wa eneo lile na tumeishi pale kwa muda mrefu. Na kiwanja cha ndege kikianza sisi tupo. Na eneo lililotolewa kwa ajili ya kiwanja cha ndege kuanzia wakati ule wa 69 feasibility study ilianza mpaka 72 kiwanja kinaisha, sisi tulikuwa pale na mipaka iliyowekwa tuliheshimu. Lakini sasa hivi tunashangaa serikali imeingia sana mpaka kwenye makazi yetu. Ndio maana tumefika mahakamani. Kwa sasa hivi katika hatua hizi za mahakama, kwa sababu tumeshafanya jitihada nyingi sana za kuongea na serikali miaka ya nyuma, hatukupata majibu yanayoridhisha. Sasa tunaiambia serikali kama kuna lolote lile ambalo wanaona la tofauti katika hivi, basi ni vema wakarekebisha ili kuondoa mkanganyiko ulio kati ya wananchi hawa na eneo hilo.
Jina langu naitwa Yusta Thomas, ni mkazi wa Rundugai. Sisi tangu nimezaliwa na nikakua sijawahi kuona mkuu wa mkoa wala mwenyekiti wala mbunge. Walikuja maskari wakatuvamia, wakasema mnatakiwa muondoke. Tukamwambia kwa nini? Wakasema mko kwenye ardhi, kwenye eneo la Kia. Tukamwambia hapana, eneo la Kia tunalifahamu, tumezaliwa hapa na baba zetu na babu zetu mpaka leo hii tumekulia hapa. Inakuwaje na wakati tunafahamu mipaka? Wakasema mfahamu mpaka msipofahamu tena, wanaongea kwa shari kweli kweli, mtaondoka. Wakatushikia mabunduki, tukaogopa. Wakaanza kuandika makaratasi yao. Akaja kijana mmoja wa Kimasai akasema, jamani, mimi hii kijiji ni cha kwangu. Tukakataa. Tukapiga simu mwenyekiti wa kitongoji akaja na mwenyekiti wa kijiji chetu, ndio tukatoa rai kwamba wafanye shughuli zao wanavyofaa. Basi wakaandikisha migomba na nani na nyumba na kuhesabu makaburi.
Wakaondoka wakaenda.
Akizungumza nje ya mahakama hiyo, mwakilishi wa mawakili wa wananchi hao Bwana Zakeu Matika wa kampuni ya wanasheria ya Voice ya Arusha ameeleza kuwa si sahihi kwa serikali kulichukua eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 11,000, kwani kulingana na vilivyopo katika nyaraka za wananchi vinaonyesha kuwa eneo hilo ni mali halali ya wananchi.
Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba upande wetu sisi kama waleta maombi tumeshaleta maombi na yamepokelewa mahakamani. Tulichokuwa tunakisubiri kwa tarehe ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 ni kupata majibu kutoka upande wa pili wa upande wa serikali. Na upande wa serikali wameshatujibu na wameshatuletea majibu yao, ila kwa sasa sisi bado hatujapitia na kuweza kujua kilichopo kule ndani, nini walichokiandika na nini wanachokihitaji, nini wanachokiclaim. Kwa sasa tunabidi tusubiri kidogo na sisi tuweze kupitia hizo nyaraka zao na tuweze kuwajibu katika majibu yao, majibu yao walioyaleta. Kwa siku hii ya leo tulipoingia mahakamani, shauri limeahirishwa kutokana na mheshimiwa jaji hakuwepo, hayupo. Kwa shauri limeahirishwa mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 ambayo itakuja tena kwa ajili ya kutajwa tuweze kupata tarehe ya kusikilizwa. Ni kesi ya madai ambayo ni ardhi ya ekari hekta 11,000. Hekta 11,000 ambazo zinaonyesha Sanya Station kuja mpaka upande wa Rundugai, kwa wanadai ni eneo la airport ambayo kwetu sisi tunaona si sahihi kutokana na vilivyopo katika nyaraka za wateja wetu walizonazo. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo sisi tunamshtaki mkuu wa mkoa kutokana na directives walizopata kwenye serikali. Kwa hiyo hatuwezi kwenda moja kwa moja kwa serikali, lakini tunaanza na mkuu wa mkoa kutokana na yeye ndo aliye declare kuwa lile eneo ni la airport. Kwa process za sheria zinataka kwamba aliye state huyo ndo atakaye nenda naye, akiwa kama ni mtumishi wa serikali basi mwanasheria wa serikali ndo ataiwakilisha serikali kama inavyopaswa.
Hata hivyo, shauri hilo limeahirishwa mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 kwa sababu jaji wa mahakama hiyo hakuwepo. Kutoka hapa wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Elison D Jackson, Off Track TV.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.